Simba dhidi ya TP Lindanda wanakaweka kutoka Mwanza pale, na Pamba wakija Dar es Salaam wakiwa wamejaa tele kama pishi la ubwabwa, wakiwa wamekuja na ndege.
Naam.
Walijipanga kabisa kuhakikisha kwamba mnyama wamekuja na ndege timu ya nyumbani.
Wametoa na ndege.
Nikasema sasa Simba kazi wanayo. Na jana Simba wamejipapatua kweli, kazi haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi mpaka wanakuja kupata bao la pili kutoka kwa Libasse Gueye na kuwapa matokeo ya ushindi wa goli 2-1 na kuweza kuwapa alama tatu, na hivyo Simba kuendelea na Simba amewakaba Yanga.
Naam.
Aya, ni mkabo fulani hivi, ukikoa vibaya tu umekwenda.
Nimeona umetoa tahadhari. Kwa hiyo upumuaji wa Simba huu wewe unaona ni upumuaji wenye heri huu?
Aya, Yanga wameanza kuwema.
We. Ha? Kweli?
Yani ile kama mtu alikuwa anakukimbiza kila ukigeuka yupo, unaanza kuhema. Yani unakuwa na muhemo fulani hivi ambao sio wa kawaida. Manake ukiteleza tu.
Hivi Simba yuko juu, alafu Simba yupo wa pili, Yanga yupo juu.
Yupo juu pale.
Nani anampumulia mwenzake hapo?
Asasi ambaye anakukimbiza.
Ndio anakupumulia.
Yani huyo ndo hatari kwa sababu wewe huko kule umuone mtu.
Yani mtu ambaye yuko under pressure ni kama kwenye mbio za marathon. Yule anayeongoza yeye ndio watu walioko nyuma wanamfukuza. Kwa hiyo pressure yake haiwezi kulingana na pressure ya mtu ambaye yuko labda nafasi ya pili au ya tatu, anamfukuza kwa sababu inawezekana katika zile mbio za marathon alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia kwamba bwana huyu jamaa ninayemkimbiza huyu ana uwezekano mkubwa wa kushinda.
Basi tutumie kauli hii pia. Naam.
Yani umekubaliana na hiyo reality katika nafsi yako.
Ukitumia kauli hii kwamba Yanga anawakanyagia Simba.
Sasa unajua kwa bahati mbaya
Anawakanyagia, Yesu uko juu.
neno kukanyaga lina connotation tofauti wakati mwingine katika lugha zetu zisizo rasmi.
Sawa.
Ambacho unaweza kusema ni kwamba
Yes.
Naam.
wana faida ya matokeo mazuri waliyopata toka mapema. Hiyo ndio faida ya ligi, kwamba kuna wakati unaweza ukawa umekusanya alama ambazo wengine hawazifikii, lakini pia ukizungumza kwenye overall kwa kipindi cha misimu mitano kama watatoa ubingwa, they've dominated kwa misimu mitano na sio kitu chepesi.
Kusanya alama mapema. Yeah.
Kabisa. George, nilikuwa naangalia mechi jana, ilikuwa ni mechi ngumu sana.
No, no, no.
Lakini Pamba walifanya makosa ambayo baadaye yalipelekea wao kupoteza ule mchezo. Lakini ukiangalia walivyoanza mechi mpaka kabla hawajafungwa bao la pili, walionekana wanahitaji, walikuwa wanataka zaidi mechi. Wamefunga goli zuri sana. Na kwa ujumla sasa kiufundi nikianza kukuuliza nini ambacho kiliwakwamisha kwenye plan walioanza nayo, kwa sababu walifanikiwa mpaka kipindi cha pili bado wamewashikilia Simba. Simba ambayo imekuwa na record hapa katikati kupata mabao ya mapema sana, ukicheza nao wanakufunga wanakuaisha mapema.
Yeah. Kabisa.
Yes, lakini ukiangalia Simba wamepata bao mapema kama ilivyo kawaida, bao likarudi, lakini Pamba walikosea wapi wakashindwa kupata walau alama moja kama ambavyo walipata kwenye mechi ya kwanza wakiwa nyumbani, na nyumbani pia walilazimika kutoka nyuma na kusawazisha na mechi ikasimama mpaka dakika 90.
Yeah, kwanza kitu kikubwa ambacho Pamba mara nyingi wanakitegemea ni ule utimamu wa kimwili kwa wachezaji wao. Kwa hiyo wanaifanya mechi kuwa ya mipambano zaidi, kwa sababu wanaamini wanaposhinda mipambano yao inawapa urahisi wao kutengeneza nafasi na kufunga.
Ndio.
Lakini upande wa pili changamoto yao kubwa zaidi ni kwamba Pamba wana shida kubwa kipindi ambacho wanakuwa hawana mpira.
Ndio.
Na jana mechi imeisha kwa magoli 2-1. Lakini kama unakutana na wachezaji ambao wanakuwa kwenye ubora wao ama wako smart katika kufanya maamuzi na wako sharp kwenye kufanya maamuzi, inawezekana Pamba hali ingekuwa mbaya zaidi, kwa sababu mimi binafsi namna ambavyo walikuwa wameapproach mechi bila mpira sikuona kama ilikuwa sawa sawa. Na hata kama ilikuwa sawa sawa, basi utekelezaji wao wa majukumu haukuwa sawa sawa. Kwa sababu nilipokuwa naitazama ile mechi, Pamba mara nyingi Juma wanatumia walinzi watano, alafu wanakuwa na viungo watatu ama wawili na washambuliaji watatu. Wakiwa na viungo watatu wanakuwa na washambuliaji wawili, wakiwa na mshambuliaji mmoja wanakuwa na viungo wanne. Kwa hiyo jana walianza na Zabona, lakini walianza na Matthew Tegisi kwenye eneo la ushambuliaji, alafu nyuma alikuwa Lutonja, lakini pia alikuwa Shafan Siwa pamoja na Shasiri na Imana. Kwa hiyo kwenye mstari wa ulinzi kama kawaida alikuwa Brian Shianda, lakini pia kulikuwa kuna wale wings back wawili, Kadikilo pamoja na Jafari Kibailo. Ndani alikuwa Mwashinga James, Alikuwa na beki alikuwa Gabiashara yule Mangalo.
Mm.
Sasa unapokuwa na watu watano nyuma, inawezekana kuna vitu viwili. Jambo la kwanza, unahitaji kuwa na balance nzuri wakati wa kuzuia, lakini mstari wa watu watano unakupa faida ya kutokuruhusu zile nusu nafasi kupatikana kirahisi.
Yeah.
Nusu nafasi ni nafasi ambayo inapatikana kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na mstari wa watu watano inakupa urahisi wa kufunga zile nusu nafasi. Kwa hiyo timu inayoshambulia inakuwa inapata ugumu wa kushambulia baadhi ya maeneo kwa sababu watu wanakuwa wengi kwenye eneo la ulinzi. Sasa changamoto kubwa kwa Pamba ni kwamba kitendo cha wao kutoka kuzuia kwenye eneo lao mpaka kwenda kuzuia kuanzia katikati ya kiwanja au kuwafuata Simba kwenye eneo lao, walikuwa wanakosa uwiano sahihi.
Mm.
Lakini pia walikuwa wanaacha nafasi kubwa katikati ya mstari wa viungo na mabeki wale watano. Na ile nafasi ambayo walikuwa wanaiacha, kwa bahati nzuri sana ni kwamba Simba hawakuwa na viungo ambao wanakaa kwenye yale maeneo.
Yeah.
Viungo wote watatu wa Simba walikuwa wanakaa mbele ya kuta za ulinzi za Pamba. Namzungumzia Neo Maema, Kante pamoja na Kagoma. Na ukiangalia utatu wao, manake Simba kwenye eneo la ushambuliaji walikuwa na watu zaidi pembezoni mwa uwanja, ambapo kushoto alikuwa ni Seura pamoja na Kibabage, lakini kulia ulikuwa ni muunganiko wa Libasa pamoja na Duchu Kameta.
Mm.
Sasa Simba anatengeneza mashambulizi yao zaidi kutokea pembeni. Yes, inawapa faida kwa sababu wana ubora kwenye hayo maeneo. Lakini kwenye baadhi ya matukio ambayo Simba walitengeneza nafasi kutokea katikati ya kiwanja, aidha kwa kupiga pasi kutokea katikati ya kiwanja, pasi za chini au kupiga mipira mirefu, uliona Simba alikuwa anatengeneza hatari nyingi.
Ndio.
Ndipo ambapo yalizaliwa matukio ambayo matukio ambayo yalileta utata kidogo. Mfano kwenye zile offside mbili za Elie Mpanzu, Simba alitengeneza mashambulizi kutokea katikati ya kiwanja kama unakumbuka.
Ndio.
Na Mpanzu anawapa depth zaidi Simba kwa sababu muda mwingi anaposhambulia maeneo yaliyokuwa wazi, manake viungo wanakuwa wanajua kabisa kuna mtu ambaye anatupa chaguo ama anatupa machaguo ya pasi, kwa sababu mchezaji anayetoa faida zaidi ni yule anayefanya movement ama mkimbio anapokuwa kwenye nafasi.
Yeah.
Sasa namna gani Simba walinufaika zaidi kwenye yale magoli mawili? Goli la kwanza lilitokana na makosa ambayo aliyafanya Pamba. Lakini pia Simba alikuja kupata goli la pili, na Simba kipindi cha pili mwishoni kuja kutengeneza baadhi ya nafasi ambayo aliipata Selemani Mwalimu kama unakumbuka. Mpanzu pia jana alipata nafasi, sio tu kipindi cha pili hata kipindi cha kwanza. Na ndio maana nakwambia kwamba Pamba bila ya mpira timu yao ina changamoto kubwa.
Mm.
Nafikiri hata kushambulia kwenye ile system ya watu watano, watatu, wawili bado inawanyima mamlaka zaidi wakati wa kushambulia, kwa sababu uwezo wa kufanya mabadiliko kutoka chini kwenda juu wakati wa transition inawapa ugumu kwa sababu ya kukosa kasi, lakini namna ya kutengeneza uhusiano wa kiutendaji pia inawapa changamoto. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia mechi kiwango chake kilikuwa ni cha wastani zaidi, kwa sababu Pamba alikuwa anafanya makosa mengi, lakini Simba walishindwa kuadhibu zaidi kutokana na makosa ambayo walikuwa wanafanya. Lakini hata Simba na yenyewe pia kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanafanya makosa mengi ya kiufundi. Pasi zinapotea, wanakuwa wazito kwenye transition. Mfano Kante, Neo Maema, unajua wakati wa transition principle ni mbili tu. Ukitoka kuzuia mpira ukipotea, wachezaji wote wanatakiwa ku react kwa haraka kuja kuzuia.
Yeah.
Lakini wanapopora mpira kwa wapinzani, maana huu ni muda wa kushambulia. Lazima uconnect muda pamoja na nafasi. Sasa kuna muda nafasi zinapatikana, lakini unaona utayari wa Simba ule au ile sharpness ya kuamua kushambulia kwa kasi ilikuwa ya chini kidogo. Kwa nafikiri ni baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji marekebisho, lakini so far kwa timu zote mbili, licha kwamba Simba alishinda, lakini Pamba bila mpira nafikiri kuna changamoto nyingi zaidi.
Okay, sawa sawa. Hansi, nataka tuanze na hili la mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu baada ya mechi kumalizika, alihojiwa na mwandishi wa habari na yeye alijibu hivi, anasema sisi ndio tunacheza mechi za kweli na hao wengine wanacheza maigizo yao, waache waendelee. Kauli hii ukilinganisha na timu ambazo zinakutana na Simba, ni kweli unaona kweli Simba wana pata test kweli kweli wakiwa uwanjani na timu kwa mfano kama jana Pamba?
Nimeshangaa kauli ambayo imetolewa na mtu kama Mangungu.
Naam.
Sikutarajia kauli kama hiyo kutoka kwake, kwa sababu yeye ni mtu wa mpira na ni kauli ambazo amekuwa anazitoa mara kwa mara.
Ni kauli ya kisiasa sana.
Kwa hiyo kwangu mimi hiyo kauli haina maana, kwa sababu timu zote zinakutana na ushindani.
Naam.
Timu zote zinakutana na ushindani, ndio maana Azam anapata ugumu kushinda mechi zake, Yanga anapata ugumu kushinda mechi zake. Mechi ya juzi ya Yanga na Mashujaa ilikuwa ngumu, yani 1-0 imeenda mpaka dakika ya 90 huko Mwamnyeto anaenda kufunga bao. Mizi ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, umeona.
Yeah.
Ukiangalia Singida anapata shida kushinda mechi zake. Kwa kauli ya Mangungu kwangu mimi haina maana hata kidogo.
Na hapo hapo nikinukuu pia kauli ya meneja wa Simba Patrick Rweyemamu, anasema kuna namna sisi kama Simba matokeo yetu tunayoyapata sidhani kama kuna timu hapa nchini ingeweza kuyapata kwa magumu haya.
Patrick Rweyemamu ndio.
Kuna timu kama zingekuwa zinafanyiwa hivi sasa zingekuwa daraja la huko.
Magumu gani?
Tunashukuru kwa alama tatu ngumu na tunazidi kuzipambania, akionyesha na baadhi ya matukio.
Na hiyo ndo kitu Ansa amesema. Hiyo kitu ndo Ansa alikuwa anasema hapa.
Naam.
Na wao ugumu gani wamekutana nao?
No, unajua inawezekana
Tusipuuze lakini naam.
Unajua mi nataka niwaambie ni kitu kimoja.
Naam. Ndio.
Kila timu inalalamika hapa nchini.
Ndio.
Azam mara kadhaa wamekuwa wanalalamika ugumu wa matokeo, mechi zao zinakuwa ngumu. Yanga wamekuwa wanalalamika, umeona, wanakutana na ugumu. Dabi tu ambayo imetoka kuchezwa Meja Jenerali Isamuhyo imebidi watumie jumba la maajabu.
Ndio.
Ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Kila timu inapata ugumu. Kinachohitajika ni maandalizi ndani na nje ya uwanja. Huwezi kuwa bingwa kwa kuwa mnyonge hata siku moja.
Lakini na hiyo ni kutafuta sympathy tu.
You have to be strong.
Ndio.
Yes, kwa sababu kinachotokea ni nini? Timu ambayo ni bora ina quality itashinda. Yaani Simba sasa hivi kushinda kwao mechi sio kwamba wanapambana sana nje ya uwanja, ni kwa sababu wana timu sasa hivi.
Sahihi.
Yaani unaona uwanjani watu wana create nafasi, unaona watu wana defend vizuri, unaona magoli yanafungwa. That's why wanashinda. Unless aniambie kwamba jana kilichotokea marefa walikuwa wana changamoto. Kitu ambacho pia hata kwenye mechi nyingine pia tunaona marefa wana changamoto zao. You understand? Lakini mtu akiniambia kwamba
Lakini changamoto zinatofautiana. Kuna changamoto ndogo na changamoto kubwa.
Lakini changamoto.
Sawa, ni changamoto, lakini hii kubwa zaidi inaumiza.
na kila mtu ana changamoto.
nadhani labda uweke hivi kwamba kuna changamoto nyingi na changamoto kidogo, lakini kama ukubwa ni ule ule.
Naam. Changamoto nyingi na kidogo. Hakuna changamoto ndogo na kubwa.
Changamoto ni changamoto tu.
Kwa muktadha huo unaozungumza changamoto zote ni sawa, yani kwa ukubwa wa changamoto kinachotofautiana ni frequency ya hizo changamoto.
Sawa sawa.
So mimi nadhani Simba wanatakiwa kujikita kwenye maandalizi.
Naam.
Wawekeze zaidi kwenye timu, watengeneze timu, wacheze mechi zao vizuri. Hata refa akikataa goli, refa akikataa penalty, kama una quality utafunga tu magoli, utashinda mechi. Kwa mfano jana Hansi Mabena alikuwa anainyonga Simba, sio mara moja, sio mara mbili. Nani yule Komba, si ndio?
Frank Komba.
Frank.
Komba amenyanyua kibendera cha offside mara mbili, mchezaji wa Simba akiwa onside, na ni nafasi ambayo anakwenda kabisa kuscore goli. You understand? Lakini kutokana na quality ya Simba aliyokuwa nayo bado walimanage kupata bao la pili wakashinda.
Huoni kwamba wana haki kina Mangungu na Rweyemamu kusema hivi?
Unajua kwa sababu gani? Mechi zote zinayo matukio. Yaani waamuzi wetu hawaharibu kwenye mechi moja, wanaharibu kwenye mechi zote. Kwa hiyo hizi timu nyingine zinapambana.
Inawezekana changamoto za Simba ni nyingi, Hansi. Kwa mujibu wa Jeff, kwa namna ambavyo amenirekebisha hapo kwamba nitumie changamoto za Simba ni nyingi, sio kidogo.
Changamoto ni changamoto.
Yani kwa muktadha huo ambao
Sasa
Na wanafanyiwa na nani?
wanauongelea. Labda na mimi ni chip in.
Anayetia ugumu.
Unajua kitu kimoja ambacho watu wanaweza wakasahau, na kwa bahati mbaya mashabiki huwa kumbukumbu zao sio bora sana.
Ndio.
Mara nyingi ni kawaida kwenye mpira wa nchi kwamba timu ambayo inafanya vizuri kwa wakati husika, mpinzani wake atalalamika sana katika wakati huo. Umeelewa? Yaani katika misimu hii minne mitano ambayo Yanga wanatoa ubingwa, Simba yeye atalalamika, yani atajivictimize kwamba bana huyu anachukua ubingwa lakini anauchukua ubingwa.
Ni kulalamika ama kuongea uhalisia kulingana na kile ambacho kinatokea uwanjani.
Well, kwenye hao malalamiko kuna mengine yana hoja, kuna mengine hayana hoja.
Naam.
Na ndio nilikokuwa naelekea huko kwamba kama mnakumbuka mwaka nadhani ulikuwa ni 2016 if not 17.
Naam.
Wakati ule Simba ndo inaanzaanza mwanzo wa ile misimu minne ya mafanikio. Kuna wakati msemaji wao alikwenda na VAR yake maelezo pale.
Unakumbuka ile?
Naikumbuka.
Na baada ya hapo Simba walipoanza kutawala, watu wa Yanga wakawa wanalalamikia, na moja kati ya waamuzi ambao walilalamikiwa kama unakumbuka alikuwa ni Arajiga. Sawa, aliandikiwa makala, akahesabiwa.
Ni kweli.
Kuna wakati kwa mfano kwenye kombe la FA Simba anakwenda kutoa ubingwa, Arajiga alichezesha mechi zao karibu raundi 4 tofauti. Watu wa Yanga wakalalamika sana. Sawa.
Yeah.
Mimi na lean kwenye kila anachokisema Hans kwamba waamuzi wanakosea kwa kila mtu. Tofauti itakuwa ni moja kwamba kuna moments ambazo wakati mwingine inabidi uwe makini. Sasa hizo moments kwa bahati mbaya mara nyingi tunalazimika kuziattribute ama kuzihusisha na makosa ya binadamu na sio kitu kingine, kwa sababu hatuna ushahidi.
Yeah.
Kwa mfano, kuna mtu wa Simba anaweza akakujengea hoja kwamba kwa mfano ile incidence ya goli ambalo wamefungwa Simba jana,
Ndio.
Goli la kusawazisha
ingekuwa Yanga maybe refa angeita foul. Anaweza kujengea hoja ya namna hiyo.
Yeah.
Lakini mtu wa Yanga anaweza kuja akakuletea mechi kwa mfano ya Mtibwa ile ambayo wao mashabiki wa Yanga walikuwa wanajenga hoja kwamba Djigui Diarra alisukumwa. Wanaweza wakakuonyesha ile kwa hiyo bwana pale na sisi tuliumwa. Wanaweza wakakuonyesha incidence ya offside kwenye dabi ambayo haikuwa sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi mijadala hii ya kwa mtu kama Mangungu nadhani kuna ujumbe alikuwa anajaribu kufikisha. Kwa sababu uzuri Mangungu ni kiongozi ambaye ana experience hata beyond football, na anajua kwamba kama angezungumza moja kwa moja, hoja ambayo anataka kuitengeneza wazi wazi ni kwamba labda kuna namna ambayo wapinzani wao wana influence mechi zao. Ndio kitu ambacho alikuwa anajaribu kukijengea hoja, lakini hawezi.
Ambayo hata kamanda kama kuna influence yoyote ya kwenye ligi, hata wao inawezekana wana influence mechi za wenzao, ambayo ni jambo kwenye mpira wetu ni nani tu anawahi kuzungumza.
Yeah, sahihi.
Ndio hicho.
Lakini sasa of course sasa kama sio sawa, wewe sasa ukija mbele manake unataka watu wakuonee huruma,
ambapo sio sawa.
No, si ndio nasemaje?
usicheze tu mpira na wewe.
Ndio nasemaje? Unless labda ulikuwa unaona labda mimi naongea taratibu, labda unahisi nachelewa kufika sehemu obvious ambayo
Mimi ninakuelewa. Nilikuwa na mimi nimechip tu in kukuambia kwamba wewe unasema kwamba ana experience, anazungumzia kwamba inawezekana wenzao, lakini ndio kitu ambacho
ujumbe aliokuwa anaufikisha ni huo kwamba kuna namna ambayo mechi za Simba zinakuwa ngumu kuliko mechi za Yanga. Lakini sasa unajua hiyo narrative uki investigate ndani yake, kwani Yanga kapataje sare 6?
Hapo sasa.
Amepataje sare 6?
Kafungwaje na Dodoma?
Maana yake hizo mechi hazikuwa rahisi pia. Kwa sababu hauwezi, yani haya mambo kama mtu anajaribu kuinsinuate kwamba Yanga wanapendelewa ama kuna kitu kinaendelea, ni muhimu ukatoa ushahidi. Kama huwezi kutoa ushahidi, mijadala kama hiyo haitusaidii sana, kwa sababu mimi naamini msimu huu mpira umechezwa fairly.
Yeah.
Kama bingwa atapatikana fairly, na hata msimu uliopita kwa mfano there are incidences ambazo hizo incidences huwa ziko kila mahali wakati mpira unapochezwa, na ndio maana mimi huwa sipendi sana kujiingiza kwenye mijadala ya waamuzi, kwa sababu issue za waamuzi unaziacha tu kama zilivyo.
Kwa hiyo kwenye ligi yetu fair ipo msimu huu.
Na nadhani kila mtu kuna sehemu kaonewa na kila mtu kuna sehemu kapendelewa.
Okay.
Yaani hiyo inamkuta kila mtu. Kuna wakati kwa mfano Mkai, wewe ni shahidi, ndugu yetu Zaka anaweza akakuletea mifano mingi hapa jinsi ambavyo Azam nini kinamtokea kwenye mechi kubwa.
Yeah, ni kweli.
Lakini unaweza kukuta katika msimu huo huo kuna mechi kama 4 za kawaida kabisa ambazo Azam alitakiwa ashinde, anacheza dhidi ya timu ndogo na hakuna issue ya referee wala nini, ni wao wenyewe tu.
Yeah.
Wala hakuna yani kwamba eti referee sijui kuna penalty hakuwapa ama sijui kuna nini hakuwapa. Lakini pia hata ukifanya deep dive kwa mfano kwenye mechi kubwa msimu huu za Azam, kwa mfano Azam na Yanga, kuna incidents ile ya penalty ya Dube na yule defender ambayo mimi in my opinion naweza nikawa niliiona kwamba iko borderline, lakini walio wengi wanaamini kwamba that should have been a penalty.
Yeah.
Kwa hiyo kwa muktadha wengi Azam alinufaika. Sawa, kulikuwa na incidents ya Libasse Gueye kwenye mechi ya Azam na Simba ambayo iliisha bila bila. Iliisha bila bila au 1-1 ile.
Ilikuwa sare.
Sare.
Bila bila nadhani.
Ilikuwa sare. Umeelewa? That should have been a penalty. Kwa hiyo aliyenufaika pale ni Azam. Sasa Azam huyo huyo anaweza akaja akakwambia kwamba anaonewa yeye peke yake au kuonewa kwake yeye ndo kukubwa kuliko wenzie. Kwa hiyo sometimes it's football tuna unajua pia wakati mwingine mic zikikujalia usoni Unaweza ukajikuta unazungumza kitu chochote.
Yeah.
Kwa hiyo
Lakini si mambo ya kuyafumbia macho haya, kwa sababu klabu hizi zinafanya maandalizi, zinawekeza.
Unajua hivi vitu po. Hivi vitu po.
Sasa alafu tena unakutana uwanjani na vitu ambavyo
hayo mambo kwenye mpira wa Tanzania, na sio mpira wa Tanzania tu. Kwa mfano hata England msimu huu,
ndio. Ndio.
BBC kuna article amekuja nayo kwamba Arsenal ndio timu iliyonufaika zaidi na matukio ya makosa ya VAR.
Yaani makosa ya uamuzi.
Coincidentally msimu uliopita Arsenal ndio timu ambayo iliumwa zaidi katika zile timu kubwa na maamuzi. Kwa hiyo it's quite possible kwamba wale watu wa PGMOL,
Kwa hapa katika hili ambalo tunalizungumza, basi tuache mijadala ya waamuzi.
umeelewa? Lakini kuna shabiki, nadhani unakumbuka kwa mfano ile siku tunaangalia finali pale ardhi.
Subiri kamanda. Naam.
Kuna shabiki wa Arsenal tulimwambia kwamba bwana BBC kuna article ameandika, hakukubali.
Sasa kamanda, kama hiyo kweli umetolea mfano mzuri.
Mshikane mashati.
Kamanda Hansi na Magunga na Juma hayo.
Ndio.
Kwa hoja hiyo kamanda unazungumza, basi mijadala ya waamuzi tuiache.
Yeah.
Hapana,
Unajua kwa bahati mbaya hatuwezi kuiacha.
Kwa sababu hawa viongozi malalamiko yao ni kama tunayapuuza.
Maana yake ndio mpira wenyewe huo.
Hivi
Unajua kwa mfano Mangungu ni mwenyekiti wa Simba, sawa?
Naam. Naam.
Simba ina mashabiki more than 5 million hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo akiongea kitu Mangungu kinachukuliwa na mashabiki wa Simba kwamba kiongozi wetu amesema hivi.
Ndio.
Sawa? Akiongea kitu mtu kama engineer, sawa? Yanga ina mashabiki more than 10 million kwenye hii nchi. Akiongea kitu kuhusu Yanga, maana yake wale watu milioni 10 wote hakuna kitu unaweza kuwaambia wanachoweza kwenda tofauti.
Ndio.
Na viongozi wanajua kwamba wao neno lao yani linazidiwa labda pengine na Injili na Korani tu na katiba ya nchi.
Ndio.
na
Lakini nje ya hivyo.
mimi sitaki kutetea makosa ya waamuzi.
Naam.
Na mwamuzi akifanya makosa nitakuja hapa ku criticize. Na hata jana nimemcriticize Hans Mabena na wenzake kwamba wameinyonga Simba kwa asilimia kubwa. Lakini tujiulize, hivi vitu vinatokea mara ngapi kwa hizi timu kubwa? Yaani waamuzi wanakuwa against dhidi ya Simba na Yanga mara ngapi kwa msimu?
Mara chache sana.
Mara chache sana.
Ndio.
Lakini hivi vitendo, hizi timu zikiwa zinakutana na hizi timu za chini, zinanufaika mara ngapi?
Zinaumia sana mara nyingi.
Mara nyingi sana. Lakini ikitokea kwao hata mara moja, kelele nchi nzima inawaka.
Simba msimu huu amenufaika mara ngapi kwa haraka haraka?
Narudia tena. Siwezi kuentertain makosa ya waamuzi, lakini kila timu ya Tanzania inanufaika na makosa ya waamuzi.
Naam. Hilo nakubali.
Kwa hiyo hiyo inabidi tuiweke hapo. Cha msingi ni kwamba ukiwa na quality utachukua ubingwa, na wao wanajua kwamba ukiwa na timu nzuri, pamoja na kwamba kuna makosa ya waamuzi, watakataa magoli mawili, utascore magoli mengine mawili, utashinda mechi. Ndivyo mambo ambavyo yalivyo. Na mimi binafsi nitaendelea kuzungumza na enjoy kuitazama Simba sasa hivi. Nafurahia kuiona Simba jinsi inavyocheza, na enjoy kuiona flow ya Simba kiwanjani. Tazama goli la kwanza, mtu anaweza kaliona lile goli ni goli la kawaida, lakini my friend, lile ni goli ambalo limetengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Tazama free kick ambayo imetengenezwa na Libasse Gueye nje ya boxi. Tazama jinsi ambavyo ukuta ulitengenezwa. Anset Yaura na Mpanzu wanakaa sehemu moja, na Neo Maema walishajua ni nini anakwenda kufanya. Kabla ya kupiga ile pass,
Yeah.
alikuwa Anset Yaura ana jump kutoka kwenye position yake, anarudi upande wa pili, anatengeneza gap, anatengeneza shimo la ile pass kupita. Pasi inapita, Mpanzu anapokea na mguu wa kulia, anageuzia mguu wa kushoto, anaweka ndani.
Yo.
Sio kwa bahati mbaya, ni kitu ambacho kimefanyika kwenye uwanja wa mazoezi, na inawezekana tukakiona hata katika mechi zinazofuata, unless wapinzani wa study ile kitu, lakini ni kitu ambayo ilikuwa imefanyiwa mazoezi na walikuwa wanajua wanafanya nini. Goli limetokea.
Yeah.
Lakini hata ukitazama goli la pili, of course ni individual brilliance ya Libasse Gueye, kasi aliyokuwa nayo, pasi imepigwa from behind, nyuma, mlinzi wa Pamba sijui amefanyaje, amejichanganya, mpira umepita. Kama hauna quality ya Libasse Gueye, pale wachezaji wengi wanakosa, kwa sababu ana dribble, anafanya instep kuingia kwenye box, Amos kaishatoka. Amos ni moja kati ya makipa bora tuliokuwa nao kwa sasa nchini. Ina maana ametoka, amecross lile goli.
Unajua ukiwa na mpira wewe unaenda kufunga unaliona goli dogo. Afu kipa analiona kubwa. Kwa hiyo unavotoka unasogea mbele zaidi, unamfanya mpigaji kuliona goli dogo zaidi. Lakini tazama jinsi ambavyo ametulia, afu amechopu mpira pale pale mbele ya kipa ambaye alikuwa amenyanyua mikono.
Na pale vipimo tu.
Vipimo tu unakosa, and then ni dakika za lala salama, mechi yenye pressure moja moja, unamkimbiza mpinzani wako.
Yeah.
Unatakiwa kuwa na maturity ya hali ya juu na quality ya kuweza kufanya kile ambacho Libasse amefanya. Kwa quality waliokuwa nayo Simba, flow waliokuwa nayo Simba, utulivu waliokuwa nao Simba umewafanya kwenda kushinda ile game.
Okay.
So yeah.
Yeah. George, nilikuwa naangalia kuna kitu ulikisema mwanzo wakati timu ikiwa ina mpira, namna ambavyo jana Kante ukiangalia goli ambalo Simba walifungwa, ni makosa ambayo yalianzia kwake, lakini pia kama anapiga sana
No. No.
Haikuwa foul. Haikuwa foul.
Wapi?
Kwa alichofanyiwa Kante na wachezaji wawili wa Pamba.
Haikupulizwa.
No, forget about kupulizwa. Tuijadili kiuhalisia. Was that not a foul?
Ile ni foul.
Sasa kama haikupulizwa na haikuwa foul.
No, manake swali unaloelekea kuuliza muktadha wake ni kwamba kwa maneno yako nikinukuu, umesema Kante alikosea akapoteza mpira.
See angalia.
Ndio mimi nasema pale, to be fair to him, he was fouled na wachezaji wa Pamba, akupoteza mpira
Ni foul.
Hiyo sio foul kaka.
katika njia ya kawaida.
Foul.
Kwani foul ni nini?
Foul.
Endelea kuuliza.
No.
Okay, point yangu ya msingi ni namna ambavyo, by the way, kamanda amenichanganya kidogo, kwa hiyo ni swali langu limepotea. Naomba
Kwa mara ya kwanza.
Sasa swali linapoteaje bwana Juma?
swali limepotea. Mkai, naomba unisaidie.
Siku nyingine wewe unaandika basi kwenye kitini kabisa. Ukisahau unafaa.
Lakini sasa
Ndio.
Au ulikuwa unataka kuzungumzia issue ya makosa ya kiufundi ambayo
Nadhani ulikuwa unataka kuzungumzia mazingira ya goli, si ndio? Mazingira ya goli.
Kwa mimi siko kichwani kwako, lakini naamini ulikuwa unataka kuanzisha mjadala kuhusu kujirudia kwa matukio kama yale kwa Alassane Kante. Sijui na hisi itakuwa hivi.
Basi tuendelee.
Utakumbuka tu, lakini hamna shida.
Wewe kipindi hiki cha kombe la dunia, mechi za saa 8 na saa 10, kupoteza memory ni kitu cha kawaida.
Nitakumbuka.
No, labda mi nadhani tunaweza kuijadili katika muktadha huo.
labda ni
To me ile ilikuwa foul.
yeah.
Yaani mimi siangalii hiyo incidents kama kosa la moja kwa moja ambalo Kante alikuwa
Kikubwa Magunga, tuangalie mazingira ya goli la Pamba Jiji. Tuangalie kwanza makosa yalikuwa wapi, nani wa kulaumiwa katika hili, lakini mpaka goli linakwenda kufungwa kulitokea tukio gani ambalo lilisababisha?
Cha kwanza kabla Magunga hajazungumza, tumsifu kwanza mfungaji.
Na kamata kidogo, subiri bwana. Naam.
It was a brilliant goal.
Naam.
Yule mfungaji
Tegesi.
Matthew.
alivyoachuna ngozi mabeki wawili wa Simba, akaupasia mpira tena mpira unakwenda kwa slow motion.
Naam. Ndio.
Yani moja kati ya mabao bora. Unaweza kuliona ni bao jepesi, lakini wonderful goal.
Kabisa. Naam. Swali langu la msingi bila shaka umelielewa.
Yeah. Nimekuelewa Mkai.
Naam.
Goli la Pamba Jiji lilipatikana kwenye transition. Walimpora mpira katikati, ni usawa katikati ya kiwanja, usogee mbele kidogo tu, ambapo pasi ilipigwa kwa Kante na Kante aliupokea ule mpira. Wakati anageuka na ule mpira akakumbana na wachezaji wawili wa Pamba.
Yeah.
Mmoja alikuwa anaweka pressure upande wa nyuma, lakini mwingine alikuwa mbele yake. Nimeliona hilo tukio, yeah.
Umeliona? Naam, naam.
Na madhambi ambayo yamefanyika hapo, mchezaji ambaye alikatisha ule mpira kipindi ambacho Kante anataka kutoka na ule mpira kwenye yale mazingira, baada ya kuintercept ule mpira, baadaye alienda kumfanyia madhambi. Yani kwenye ile ile tukio, baada ya kukatisha tu ule mpira, lakini baadaye alienda kumgonga kifuani Kante. Lakini hata ule mtu ambaye alikuwa nyuma, nafikiri kulikuwa na contact.
Walimsandwich.
Yes.
Yeah.
Na yule aliyekuwa upande wa nyuma contact yake ilikuwa mguuni zaidi.
Sasa changamoto iko wapi? Yes, Kante tayari ameshafanya kosa.
Okay.
Changamoto inakuja wapi? Unajua, timu inapokuwa kwenye momentum ama mwendelezo wa kutengeneza mawimbi ya mashambulizi, kinachotokea wanatakiwa kuzingatia zaidi kutengeneza muundo ambao utawasaidia wao kutengeneza balance ya kukabiliana na hizi transitions. Ama direct attacks, mashambulizi ya moja kwa moja, mashambulizi ya kushtukiza au mashambulizi ya kujibu. Sasa ukitazama mazingira ile tukio wakati goli linatokea, mpangilio wa wachezaji wa Simba, kwa sababu tayari wana mpira. Kwa hiyo mpangilio wa wachezaji wa Simba ambao walikuwa nyuma ya mpira haukuwa sawa sawa kwangu mimi. Na sio kwa sababu ya goli lilifungwa, ni kwa sababu pia kuna scenarios nyingi waga naziona hivyo kwa hizi timu kubwa. Kipindi ambacho anashambulia, distance ama umbali kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine kwenye wale watu wa nyuma kunaweza kuwa kuna umbali mkubwa.
Kama wanakatika hivi.
Yes, lakini kitu kingine idadi. Jana yes kulikuwa kuna idadi ya wachezaji wengi, lakini kwenye matukio mengi wanakuwa na idadi ya wachezaji wachache sana. Let's say wachezaji wawili na kiungo mmoja.
Yeah.
Sasa ukiwa na unacheza na timu ambazo zina watu ambao wana uwezo wa kushambulia kwa kasi kwenye counter attacks, inaweza ikawa ni faida kwa upande wao. Lakini kwa goli la jana utampa credit pia Zabona pamoja na Matthew Tegis, kwa sababu cha kwanza ni walimu overload na Rushine.
Rushine.
Zabona ana mpira akamattract Rushine, kwamba alikuwa wa kwanza ni Tule, akamshawishi Ture. Tule alipotoka kwenye ule mstari wa ulinzi tayari Rushine akabaki peke yake. Kwa wakati Ture anamfuata Zabona, Zabona akacheza quick pass, pasi ya haraka zaidi kwenda kwa Matthew Tegis. Na Tegis pale utampongeza kwa sababu ya composure, utulivu aliokuwa nao.
Yeah. Sahi. Yeah.
Ni pale unaona ni kama goli limetokea katika mazingira tu ya rahisi, lakini kuna washambuliaji wengi pale wanaweza convert ile chance kwa goli. Kutokana yani pale utampa tu credit ukomavu, experience, lakini utulivu ndio kitu cha msingi sana kwenye ile goli. Kwa hiyo message ambayo ilikuwa inajitokeza kwenye ile goli ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kutengeneza kitu kinaitwa rest defense ambayo ipo compact. Yani wachezaji ambao watatengeneza muundo wakati timu inashambulia huku akiwa karibu karibu zaidi, kuna uwezekano mkubwa wa kudili na matukio kama yale. Kwa sababu timu inapokuwa na mpira lazima muwaze kwamba kuna muda mpira utapotea.
Ndio.
Kwa mpira unapopotea, nini mnatakiwa kufanya ni kureact kwa haraka. Kama watu wa mbele wameshindwa kufanikisha hilo jambo, maana watu waliokuwa nyuma ya mpira wanatakiwa kutekeleza hicho kitu kwa ufanisi.
Sawa.
Unaweza ukawa na rest defense nzuri, lakini kama watu hawafanyi maamuzi sahihi, bado utaconcede.
Hawajibiki ipasavyo. No.
Ukitazama lile goli ilikuwa ni 3v6. Wachezaji wa Simba ni 6 dhidi ya watatu wa Pamba. Ndani alikuwa ni Tegis Momanyi, Zabona na Himana. Watatu dhidi ya watu 6 wa Simba. Nadhani kwenye lile tukio baada ya Kante kupoteza mpira, mtu ambaye alitakiwa kufanya challenge alikuwa ni Kagoma kwa Zabona.
Yeah.
One for the team. Foul ya kiufundi, mweke chini, concede foul. Lakini kitendo cha kumwacha Zabona atani na mpira aweke kwa Tegis ilikuwa tayari ni tatizo. And then tayari Tegis yuko kwenye box, ukimchallenge ni penalty. Kwa challenge ya kwanza ilitakiwa kufanyika nje ya box kwa Kagoma. Na Kagoma na asili yake jinsi ambavyo amekuwa explosive, aggressive, alitakiwa kumchallenge Zabona Mayombe.
Yeah.
Hakufanya hicho kitu. Tegis ni namba 9 bora ambaye anacheza kwenye timu ndogo kwenye hii ligi. Ana quality, technically ni mzuri.
Vipi anahusishwa na
Of course Singida wako kwenye mazungumzo naye mazuri sana tena, sio kidogo, mazungumzo ya mazuri sana.
okay. Nimeona amekuwa na msimu mzuri sana.
All right.
Singida, yeah, composure ya hali ya juu sana.
Na Singida
So Tegis kitu alichokifanya, kuna washambuliaji wengi sana nchi hii hawafanyi. Wengine wako Simba na Yanga na hawawezi kufanya alichokifanya kile.
Nimeona lawama kidogo kwa Kasali pale. Angefanya nini Kasali? Hata ingekuwa mimi ningefanya nini?
Kwangu mimi Kasali kwenye lile goli hana tatizo. Kwa sababu ukitazama Tegis ashampunguza beki Roshan Dero kaslide, and then ameugeuza mpira huko kwenye mguu wake wa kulia. Kipa katoka, wakati anatoka jamaa akapiga mpira wa chini, umeenda kumpita katikati ya miguu kwa maana ya tobo. Mpira umeingia.
Kuna kauli ambayo inatumika kwamba alipaswa kuipanga safu yake ya ulinzi vizuri.
Hakuwa na chance. Hata kama angeipanga wakati kwenye transition, ingawa jana kiujumla Kasali hakuwa na mechi nzuri.
Unaipangeje kwenye ile tukio bwana?
Unajua
kabisa.
Kuna matukio mengi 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 alikuwa anafanya mambo ya.
Sasa tunakuja.
Kasali ana bahati mbaya sana.
Tunakuja kwa Kasali.
Kuna watu sasa hivi msiba tu ukitokea tu kama Tanga kule kwenu, na yeye anajua wewe unatoka Tanga, ni simu tu anaanza kukupigia, Mkai bwana, tuna mtu fulani kafariki, si barabara za
Kabisa. Naam. Kabisa. Na ni msiba na sherehe pia.
tunaomba, na ni ghafla. Sasa hii kitu pia watu waache jamani.
Ndio.
Yani kitu cha ghafla, kwa sababu unajua tu po mnatoka naye kule, unapiga simu, kuna mwili mnataka kusafirisha na watu hawana pesa, inakuwa sio vizuri.
Na mimi vizinga vya namna hiyo huwa sivifurahii.
Sasa Hata mimi sasa
Japokuwa wengine wanakulaumu bwana, au jamaa hivi sasa kwa sababu
wana
Anajisikia.
nisiendelee maana sije nikapiga nondo nzito hapo. Endelea.
Sasa mimi nimesema kwa sababu Azam Pesa wameturahisishia.
Kabisa.
Sasa hivi mnaweza mkawa na huduma ya jiwekeze ndani ya Azam Pesa pale.
Naam.
Kwa hiyo wewe mnatunza pesa, mtu binafsi ama vikundi mnaweka akiba kwa urahisi kupitia mfumo wa kidigitali.
Kabisa.
Na maana yake ni kwamba watumiaji mnaweza kufungua kikoba cha pamoja kwa ajili ya kuweka akiba, kukopeshana fedha ama kujiwekea hazina kulingana na malengo ya kifedha.
Ndio.
Sasa hata msiba ukitokea mnaingia pale kwenye kikoba chenu, mnavuta mzigo, mwili unasafirishwa. Sio ghafla tu unampigia mtu simu kwamba mwili unasafirishwa, tunaomba mchango wako. Lakini vile vile Azam Pesa wamekuja na taarifa nzuri, ukilipa shilingi 28,000 unapandishwa juu pale mpaka 35,000.
Naam.
Na wakati wa kombe la dunia tunatazama Azam TV pale. Kwa hiyo inaburudisha, inafurahisha, na Azam TV wamekuwa na wachambuzi wengi, wamekuwa na watangazaji wengi. Kwa hiyo watu kuanzia jioni wanapata burudani ya kombe la dunia mpaka usiku mnene.
Naam.
Lakini yote hiyo ni kama ukifanya malipo kupitia Azam Pesa.
Bwana nataka tumzungumzie Kasali lakini tayari tulishazungumza, nikaa tunarudia hivi.
Yes. Ndio.
Si ndio?
Mi nadhani Kasali na Simba wako sokoni wanatafuta kipa mpya wa kigeni.
Aletewe mtu Kasali. Simba wanatafuta kipa eh?
Yes.
Ndio.
Mimi so far nashindwa kujua ubora wa Kasali uko wapi.
Ndio.
Ni shot stopper mzuri au ni tunasema ni spare man mzuri, kwa maana ya kipa ambaye yuko comfortable na mali mguuni. So kuna nyakati ana struggle na miguu. Kuna wakati ana struggle mikononi.
Tena timu ikiwa kwenye pressure, kuna muda unamwona ana haha kabisa yani.
Yes, yani jana kuna muda yani Pamba wakipiga shuti tu ambao ni on target, liwe shuti jepesi liwe shuti zito, ana struggle, yani ana
Lazima mpira umtoke.
Kwa Hansi sasa, kwa kauli hiyo unakubaliana na ambao walikuwa wanabainisha kwamba Kamara ni bora kuliko Kasali?
struggle na ule mpira. Wote bado naamini Simba wanahitaji kipa bora kuliko wawili hawa.
Ukiambia chagua mmoja.
Kwa kifupi, jana Kasali alikuwa na daka panzi.
Ndio
Kiukweli anatakiwa kusahau mechi ya jana.
Ila tusimshushe kiasi hicho.
maana nasema Kasali.
Sio sana.
Hapana.
Kwa jana kwa
Ile ni Simba my friend.
Ndio.
Ile ni Simba. Yaani ile sio Pamba. Ile sio Mwadui, ile ni Simba.
Kwa hiyo Kasali kwa Manula ameachwa mbali sana.
Sana sana.
No, unajua mimi naamini Kasali ana bahati mbaya tu kwa sababu kwenye toka amesajiliwa Simba anazungumzwa, yani kitu kilichomdefine ni yale ambayo watu wanayaona kama makosa badala ya matukio sahihi anayofanya. Kwa sababu kama ni saves, key saves anafanya nyingi tu, tena kwenye some of the biggest matches. Kwenye derby kuna save kubwa alifanya. Ukiangalia kwenye mechi za kimataifa kwa mfano kuna mechi na Esperance ile, of course mistakes zipo na mtu yoyote anafanya mistakes.
Kwenye save kweli anafanya.
Na shida moja ambayo mimi huwa naipigia sana kelele kwenye mpira wetu ni kwamba maamuzi kuhusu wachezaji huwa hayafanywi kwa kuconsider vitu vingi vya kiufundi Mkai. Wewe unapokuwa na timu yako, wewe ndo final decision maker, umemsajili goalkeeper.
Yeah.
Hamna goalkeeper ambaye yani labda very rare kwamba yani msimu wake wa kwanza amekuja ile pap anafanya vizuri outstandingly na anafanya hivyo hivyo for the rest of his career. Mistakes zitakuwepo, lakini lazima umzingatie kwamba kwenye maisha ya mchezaji ya kiuchezaji kuna improvements, na mchezaji anavyozidi kukaa kwenye timu, kwa mfano kama goalkeeper, anazidi kuimprove. Sasa ambacho mimi I find funny ni kitu kimoja. Leo hii kwa mfano Simba tayari Kasali yupo, between muda aliosajiliwa mpaka leo kuna improvement kuliko yeye kuendelea kushuka, na hicho ni kitu ambacho kitaendelea the more anavyokaa kwenye timu, sawa? Na yes.
Kwa hiyo mazuri yake ni mengi kuliko makosa yake.
Na sasa hiyo guarantee iko wapi kwamba wewe kipa utakayemleta katika maisha yake anayoanza pale atakuwa bora?
Lakini kamanda, kwa wale ambao wengine wakati mwingine wanakuambia unajua Simba ni club kubwa, ukitazama upande wa pili Yanga wana Diarra, watu wanaweka hiyo comparison katika namna hiyo.
Kwani twende taratibu, twende taratibu. Tukijiuliza kwamba magoli ambayo individual goalkeeper Tanji Kasali na Djigui Diarra wamefungwa more or less magoli yale yale tu. Labda kama Diarra amefungwa magoli machache, sidhani kama kuna tofauti ya magoli 5 au 7 kati yao wawili.
Naona Magunga kuna kitu anataka kuweka neno.
Umeelewa? Kabla Magunga hajakuja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hoja ambayo mimi najaribu kuitengeneza ni hii kwamba Mkai, wewe Tayari una kipa huyu ambaye unaye yuko kwenye timu yako. He is going to improve the more ambavyo anazidi kucheza. Sawa. Kipa anayekuja kuanza moja, hiyo guarantee haipo, na atakapokuwa anafanya makosa lazima utampa muda kwamba bana huyu ana grace period kwa sababu ni mchezaji mpya.
Kama una scouting nzuri, kwa nini usitafute kipa mwingine mzuri zaidi?
Sawa.
Unajua
Kwani yani huo uzuri ambao anamzidi atakuwa anamzidi Kasali ni upi?
Kamanda, unajua Kasali kwa bahati mbaya hana miaka 21 au 22.
Naam.
Kasali ni miaka 30, umeona?
Ana 40.
Tayari ana miaka 30 na ni kipa wa Niger for so long. Kwa hiyo kuna muda anakuwa na makosa, unabaki kushika kichwa. Mimi nataka nizungumze kitu kimoja.
Lakini hakuna kipa asiyefanya makosa.
Kila kipa anafanya makosa, ila inategemea na wingi wa makosa.
Naam.
Tuelewane. Kwani leo nani anakataa kwamba Onana sio golikipa mwenye profile kubwa? Lakini amekuja United ana struggle, kaja kijana mdogo tu Lammens, umekuwa usajili bora wa msimu. Umeona? Ukiwa na defense bora inakufanya ushinde vikombe. Defense bora inakufanya ushinde vikombe. Kuna muda unahitaji kuwa na kipa bora ili ushinde alama tatu. Yaani safu yako ya ushambuliaji siku hiyo imekuzawadia goli moja tu na unacheza na timu yenye quality. Then unahitaji kuwa na goalkeeper outstanding ambaye atafanya save after save, yuko comfortable, ametulia, concentration iko juu, anakupa alama tatu.
Yeah.
Kasali ana struggle, huo ndo ukweli, ana struggle. Na mpira haudanganyi. Hii ni Simba, sio Mwadui.
Na hata huko nyuma Hans, Simba wamewahi kuacha magoli ama magolikipa wao Simba walikuwa wanawaacha, sio kwamba hawakuwahi kuwa na mengi mazuri, lakini hata hayo machache kama yalikuwa ni ya kujirudia rudia tena kwenye mechi za maana za muhimu,
Yeah.
Kama mimi
klabu inaachana na wewe
Lakini
nakupa challenge Juma, kabla na Juma na Hans. Pengine labda hili ni swali ambalo mnaweza msilijibu leo. Hata Jumatano mimi nataka mfanye utafiti wenu. Sawa. Mistake kubwa ambazo Kasali amezifanya ambazo ni yeye binafsi vis-a-vis mistake ambazo zinatokea kwa sababu ya timu kuwa under pressure. Alafu mje hapa tusijadili namna hiyo. Yaani tusizungumze tu generally kwamba fulani ana makosa kwa sababu yani ukihesabu idadi ya mechi alizocheza kwa sababu toka Steve
Swali lako tayari kamanda. Wewe Magunga tuongezee.
mimi binafsi sitaki kujaji sana makosa anayoyafanya au mazuri anayoyafanya, lakini nachotaka kuzungumzia ni standard ya golikipa mwenyewe. Kwa sababu timu kama Simba kiukweli inahitaji golikipa ambaye daraja lake anatakiwa kuwa juu zaidi. Ukitazama sasa hivi kamanda anakuambia wakina Juma wakafanya tafiti kwamba makosa anayofanya yanatokana na nini.
No.
Unajua kuna mechi timu inaweza ikawa kweli kwenye pressure kubwa, lakini golikipa ana uwezo wa kustep up na kuibeba timu.
kabisa.
kitu ambacho Kasali amefanya.
Sawa, amefanya, na ndio maana nimesema ukimsikiliza
Kwani Magunga wewe unampimaje huu ni kipa bora? Kipa bora anapimwaje?
kwenye kazi ambayo anaifanya,
Kwanza consistency.
Ambao ni vitu gani ambavyo vya msingi zaidi wewe unavizingatia?
uwezo wake wa kuzuia, yes,
Kwa maana ya saves. Kasali hafanyi?
anafanya hizo save, anafanya.
Anaua mwendelezo.
Sio kwamba hafanyi, anafanya. Angekuwa hafanyi basi Simba kila mechi angekuwa anamaliza 3-2, 3-3, anafanya.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.